We can overcome by prayer, praying for divine protection, praying for divine protection, kujiombea ulinzi wa kiroho, ulinzi wa kiungu. Umeshawahi kaa ukafikiria kujiombea ulinzi wa kiungu? Praying for your family. Father, protect my family. Divine protection inaletwaga na spiritual hedge, kuta za rohoni. Na kuta za rohoni zinakaa kwetu wakati tuko na haki ya Mungu. When we are righteous to God, hapo ndipo protection, divine protection inafanya. Haziwezi kuonekana kwa macho, lakini zinaonekana katika roho. Na ndio maana tunapata kitabu cha Job mlango wa kwanza, shetani anasema kwa sababu ulimzunguka na kuta, kumaanisha alikuwa protected katika divine way. Mwanadamu wa kawaida angelimwangalia Ayubu, angeona Ayubu wa kawaida, lakini mwanadamu aliyekuwa katika roho aidha ya kuzimu ama ya kiungu angeona Daudi amelindwa na Ayubu amelindwa. Na ndio maana shetani alipoona Ayubu alisema huyu siwezi kumwingilia, na ni mwanadamu wa kawaida. Lakini kwa nini alikuwa hawezi kuingiliwa? Kwa sababu gani? Alikuwa ako na ulinzi. So monitoring spirit unazishinda wakati umeomba ulinzi wa kiroho. Na hatua ya kwanza ya kuomba ulinzi wa kiroho ni kuomba neema ya kutembea katika haki. Living in righteousness. Righteousness inaleta protection. Doesn't matter how long you pray, how many days you pray, but if your prayer are not righteous, ni kazi bure. Kama maombi yako si ya haki, ni kazi bure. That's why maandiko yanasema munaomba lakini hamjibiwi kwa sababu munaomba vibaya. That means ya kwamba kuna namna ya kuomba. Na ndio maana tukipata katika Zaburi 24 mstari wa kwanza, maombi yaliyo na ulinzi wa Mungu. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Is it 24? Hebu Zaburi 23 hadi 23. Bali anasema nani atakayesimama katika mlima wa Bwana? 124. Yeah, 124. Zaburi 124. Ni 124 eh? Okay. Inasema ni nani atakayesimama katika mlima wa Bwana? Ni mtu mwenye mikono misafi. Eh? And 24:3. Asante. Haya. 124 inaongea kuhusu Bwana aliye pamoja nasi. Israeli asema sasa. Wangelitumeza hai maadui. Kiendelea hiyo kitu. Sasa 24:3, yeah, 24:3. Asante. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mkono safi na moyo mweupe, asiyeweka nafsi yake katika uongo, wala hakuapa kwa hila. Divine protection inakuja kwa huyo mtu. Divine protection inakuja kwa mtu aliye na mikono misafi, moyo mweupe, asiyeweka nafsi yake katika uongo, wala hakuapa kwa hila. So if you want to be protected from monitoring spirits, lazima uishi righteous life, not any life, na uombe maombi yenye haki. Na ndio maana Zaburi 91 verse 1 inasemaje? Zaburi 91 verse 1, aketie mahali pasiri, mahali pasiri, aliyezama katika kilindi cha Bwana kwa moyo wa Mungu, pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Atakaa katika uvuli, atakuwa protected na huyo Mungu.
Ukiingia katika moyo wake, na hawezi kuingia kwa moyo wa Mungu kwa sababu umetamani. Unaingia kwa moyo wa Mungu kwa sababu unaishi maisha ya haki. Na ndio maana Daudi akasemaje? Mungu akasemaje? Nimepata mtu aliyependeza moyo wangu. Kumaanisha Daudi alikuwa ndani ya moyo wa Mungu. Na ndio maana akasema aliyependeza moyo wangu, sio macho yangu, moyo. Moyo wa Mungu. So monitoring spirit, kwa sababu ni spirits, na we lazima uwe na spirit ya Mungu ndio ushinde spirits ambazo zinaitwa monitoring. Haushindi kwa sababu pastor alikuombea. Kumekuwa kugumu hapa. Injili imegeuka. Haleluya. Wewe jitie moyo katika Bwana. Tunasafiri na wewe pole pole. Number 2, how can I overcome them? Pleading the blood of Jesus. Lazima nitangaze damu ya Yesu iweze kuwa covering ya maisha yangu. According to Revelation chapter number 12 verse number 11. Revelation chapter number 12 verse number 11. Inasema, thank you Jesus. Verse number 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tukwamia hapo hapo. We can defeat every demonic ama monitoring spirit by the power of the blood. Nguvu ya damu. Damu unaipataje ya Yesu Kristo? Unaitisha kwa utakaso wa maisha yako. Father, may your blood sanctify me. Father, may your blood cover me. Kwa sababu imemwagika because of us, ili tuweze kupata redemption. By the blood of Jesus I am redeemed. Nimekombolewa. I think Galatians, I think chapter 1:7 inaongea kuhusu hiyo kitu. So ni vizuri kuombea familia yako na izunguka kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wako na wazunguka kwa damu ya Yesu Kristo kila asubuhi, kila usiku. Nyumba yangu naizunguka kwa damu ya Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu kupitia damu yake isingire hiyo anga. Shetani hawezi kupenetrate mahali kuna damu. Shetani hawezi kuona mahali kuna damu, maana inakuwaga moto kwake. Na ndio maana Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana. Walimshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Praise be to the Lord. Na ndio maana unaona hata katika Agano la Kale, ili wale waweze kuwa protected, waliambiwa wapake miimo yao damu, ama kama hakuna damu waweke kitambara chekundu kinasimamia damu, na wakawa protected, kwa sababu damu ya Yesu Kristo inasimamia ulinzi, ni kama kuta za kiroho. That's why you need to pray for your family. I plead the blood of Jesus kwa familia yangu na izingira kwa damu ya Yesu Kristo, because it is the power. Blood of Jesus ni kama silaha kwa maisha yetu. So usiwahi kukosa kujifunika. Kwa hiyo kufunika watoto wako, kufunika kazi yako, ukimwambia Bwana, I surround it with the power of the blood of Jesus. Ina block access ya enemy kuingia kwako, ina block kila loopholes shetani angeliingilia kwako. Number 2, number 3, how can I overcome? Asking for divine exposure. Asking for divine exposure. Unamuuliza Mungu aachilie kuexpose, yani kuexpose. How can I speak it in Kiswahili? Kuexpose, kuweka wazi, wawe exposed maadui. Na ndio maana kwamba tutaomba leo wale monitoring spirit wanakumonitor wawe exposed by God. Na iko katika Biblia, Jeremiah, wawe exposed in a divine way, uwajue. Maana kuna watu usipowajua utatengana na wao. Kuna watu usipowatambua kwa maisha yako kwamba ni monitoring spirit, utajiexpose kwao na kumbe ndio wanakumaliza. Jeremiah 11:18. May God reveal every monitoring spirit. Wakiwepo ni wanadamu wawe exposed. 11:18. Tena Bwana akanijulisha haya, nami nikayajua, ndipo uliponionyesha matendo yao. Mungu aonyeshe matendo yao. Wale wanakufuatilia wawe Of Jesus. Unaweza ukaomba hilo tendo. Ukasema, Bwana, nijulishe yale yote yaliyo sirini kwa wale wanaonifuatilia na unionyeshe matendo yao kulingana na Biblia vile imesema. Unaweza kuishi na mtu ni jirani yako, kumbe ni monitoring spirit. Unaweza kuishi na mfanyikazi. Nikwambia, nikupatie ushuhuda, tulikuwa na mfanyikazi mmoja mambo maajabu. Siku ile nilipoomba sasa Mungu a reveal ni nini kinatatiza, ika expose, nikajua kumbe ni cobra. Mnaishi na mtu na ni cobra. Hello? Why? God exposed them. May God expose your enemies. May God expose them. How can I overcome or expose? By walking in a spiritual discernment. Kwa kutembea na roho ya utambuzi. That's why you need to pray for today. Mungu akupatie discerning spirit. Discerning spirit very important katika maisha yako. Ukikaa na mtu unasikia tu, unaweza usifunuliwe, lakini hauna amani na huyo mtu. Unasikia tu hauna breakthrough na huyo mtu, na usijilazimishe kuwa na breakthrough na mtu hauna breakthrough naye, kwa sababu Mungu huwa anaongeaga na hisia. Hisia zako ni Mungu anaweza kuwa anaongea nazo. Wewe hausikii, hauna breakthrough na huyu mtu, alafu wewe unajisukuma tu naye, hauna access na husikii hata kuongea naye hausikii, alafu wewe unajisikia tu bado tu. Ni roho ya shetani. Nani amekwambia? Ni Mungu anakuongelesha. Huyu mtu ukizama kilindini utajua ni nini kinakufanya. Na ndio maana mimi nikisikia hiyo roho ikinisukuma kwako mbali, hata kwa sababu mnajua tu Mungu anaweza asinifunulie, lakini roho ikakataa. Maana si lazima Mungu akufunulie yote. Wewe si Mungu. Anasema yaliyo sirini ni yake na yaliyo wazi ndio yako. So kuna limit Mungu ametupatia, lakini kuna hisia Mungu ameziweka kwetu. Hizo hisia ndo zinaanza kukupatia question mark. Kwa nini nasikia uzito na huyu mtu? Kwa nini sina amani na huyu mtu? Kwa nini naona makosa? Kwa nini nikitaka kumpigia simu na sahau? Kwa nini nitaka kumwongelesha nakuta nimesahau? Niombeege Mungu akupatie discerning spirit hata ya hisia. Vitu ambavyo haustahili kufanya kwa watu ambao ni wabaya, Mungu akuzuie. Yaani uzuiliwe na Mungu hata communication kwa mtu mbaya. Kwa sababu wewe unaweza ukaona ni mtu wa kawaida tu kwa sababu ni mshirika mwenzangu, lakini unasikia uzito. Ukizama zaidi, omba tu Mungu expose. Expose. Anaweza akakuletea maono, hata ukakuta amekushikia panga katika ndoto. Sasa tumia hekima, usije ukamwambia jana usiku nimeona umenishikia panga, kwani unataka kuniua? Wewe tumia hekima, unajua huyu mtu kumbe ni monitoring spirit, ni roho mbaya kwangu. Sasa unaanza kuomba protection asifike katika territorial yako. Ombea, jiombee discerning spirit, because you can discern according to 1 Corinthians chapter number 12 verse number 10. 1 Corinthians chapter number 12 verse number 10. May God deliver us. I declare, may God release discerning spirit. May God release discerning spirit. Mungu aachilie roho ya utambuzi kwa maisha yetu. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine fasiri za lugha, kupambanua roho. Mungu akupatie hiyo roho ya kupambanua, uone mtu uelewe ni nani huyu. Kuna watu unaweza kuishi nao kumbe ni makaidi kwa maisha yako. Sasa Mungu akupatie hiyo roho, hata kama hatakuonyesha, lakini azungumze kwa moyo wako, usikie kauzito. Na ndio maana ni vizuri sana kuwa na hii roho, kwa sababu si kila mtu akusaidiwa. Usione kila mtu anaombaomba basi umsaidie. Uliza Roho Mtakatifu kwanza. Kuna kwingine kwanza unajisaidia kujimaliza.
Kuna mhubiri mmoja aliona wale watu wa kuketiketi wakiomba, so yeye akaona kwa sababu mimi ni mhubiri nastahili kutenda wema, akampatia pesa. Akaenda 100 meters, engine ya gari yake ikafeli, haiendi, haiendi. Akiita mekanika anasema there is no problem. Ikakaa mpaka some 2 hours ndo gari ikainuka yenyewe kwa kwenda. So wakati anaomba kanisani akapata ka agent, kwa tumekutega, ulitupatia pesa tukawa tumeandaa ajali, ni vile engine ilifeli, kwa tumeandaa katrela liingie, lakini ulipo feli kwenda, Mungu akazima engine makusudi ili amwepushe na ajali, kwa sababu yeye alipatiana tu kama zawadi, lakini kumbe kwa ni mtego ametegewa. Lazima uwe na discerning spirit. Si kila mtu unapeana. Hata nguo zako si kila mtu unapeana. Hata ukisikia kubariki si kila mtu. Mnisikia ndugu? Mnaniangalia. God bless you. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipatiane kila mtu. Kuwa na discerning spirit. Maana kuna wengine ni monitoring. Umembariki na kitu kumbe anaenda kukifanya kitu. Unampa, anakuomba nipatie, nisaidie na 20. Hiyo 20 anaenda kushika uchumi wako. Nipatie nguo, hiyo nguo anaenda kuitumia kwa mambo yake mengine. Sasa kuwa na discerning spirit. Kuna ndugu mmoja alikuja hapa akaniambia, "Pastor, nasikia njaa." Ukamwambia njaa, nenda ukale pale nitalipa. Lakini haina haja hata unipatie, nipatie tu nitaenda. Nikamwambia sikupatie. Kama hutaki kwenda kukula, enda. Kumbe ni ndugu anazunguka kwa makanisa, kila kanisa. Anaambia wachungaji ati hana fare, anataka kwenda kwao. Akija kwa mchungaji afu anachukua namba yako, anajifanya nachukua, nitakufika nyumbani nitakupigia. Sasa tulisimama na nikasikia roho imekataa, nikamwambia oh, ni njaa inakusumbua. Kuna ninio pale, nenda enda ukule chakula ile unataka. Akasikia akasema haina haja ya kukula, ungenipatia tu fare. Nikamwambia enda, kama hutaki kula bali ulitokea. Roho imekataa kumpatia chakula, nitakupatia tu, lakini najuaje umekuja umetumwa? Nilikuwa tuwajenga kule Ukombozi, kuna mtu tu, mtu wa Mungu, tunajenga tunatafuta pesa, alafu anakuja kuniitisha pesa. Ya basi nisaidie na pesa mtoto wangu. Mwambie basi, unaona hata tunajenga jamani. Hata sasa hivi nilikuwa nafikiri umeniletea mabati. Nipatie hata kama ni 200 tu. Sikumpatia. Namwambia basi kama unataka tukosane, afadhali tukosane, lakini sina na sikupatii hata kama ningekuwa nayo. Wewe si unaona nafanya kazi ya Mungu. Baada ya muda kuja kushika kaaje, nikakaniambia tulikuwa tunataka kushika pesa usijenge hiyo kanisa. Discerning spirit ni kitu cha maana sana. Unashinda maana walimonita hawa watu watajenga. Sasa ili tuwafikie, hatuwezi kuwafikia kwa njia nyingine, enda uitishe pesa. Ukiitisha pesa basi imeisha. Discerning spirit. Kuna mama mmoja ni agent akaniletea 100,000, hata Pastor James ndo alizichukua. Alipozileta kwa mkono nikasikia nizitume kwa baba yangu wa kiroho. Wakati huo nilikuwa na shida na mahitaji. Nikasikia nizitume zote. After 2 years kushika kaje, nikamwambia tulikuletea pesa. Ungekula hata kama kasumuni. Tulikuwa tumemalizana na wewe. Vile ulipeleka kwa huyo baba yako huko unaringa naye. Na ananiambia kabisa. Sasa kama ningekuwa ni mlafi, singesema, ningeanza kuzipatia na mahitaji. 10 iende upande huu. Kumbe ndo nimekula hatima yangu. Discerning spirit ni kitu cha maana. Maana ni monitoring, na wakati wote tuko karibu kuanza kuanzisha hii ministry sasa. Ndo tu sasa tuonda over tu twende. Akajua sasa wacha tu defile maono yaliyo ndani yake kwa kumpelekea 100,000. Na akaleta 100,000. Ilikuwa kama mwezi wa 7 wa 6, maana tuli hand over mwezi wa 10. Kwa kama mwezi wa 8 hapo. Nikasikia nimeituma. After 2 years 2018 ndo nakuja, aliniletea 2016, 2015, 2018 ndo nakuja kupata message ile pesa ilikuwa si pesa ya sawa. Kama si roho iliyokataa ningekula ingeisha.
Labda hata tungefungua hii ministry. So omba Mungu leo ili ushinde, aachilie roho, maana Mungu alishapeana. Amesema na wengine, mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho. Upambanue ni roho gani hii? Hii nataka kunibariki. Kuna mama alitupatia shiti Mtito. Sikuwa na hiyo roho wakati huo. Nikafurahia maana kwa shiti inauzwa 200, 2500 wakati huo, wakati wa 2007, 2007, 2008. Upewe shiti ya 2500 ni ya maana, iko inakaa gold gold vizuri, very smart. Nikapokea nikasema haleluya, Bwana ameshuka, kitanda kitang'ara. Tukaitandika usiku kunyongwa, haijali hata kama ni pasa. Pigwa ngeta, tuliitoa usiku tukaichoma, ndio tukaendelea na usingizi vizuri. Wafikiri kama ningekuwa na discerning spirit ningechukua hiyo shiti. Nilikosa, ni monitor. Jua lazima tuwanyonge. Sasa tutawapatia kashiti. Usizoee kupokea pokea vitu, kuwa na discerning spirit. Monitoring spirit zinaweza kujua anga yako. Zinajua huu ni wakati wa kufanikiwa, zinakuletea zawadi. Mtu anatumwa tu. Ilikuwa ni 2018 tukiwa pale kanisani ya chini kule kwa Ukombozi. Sauti ya Mungu ikaniambia kuna mtu ataleta pesa nyingi, lakini usichukue maana ni urgent. Na nikatangaza kwa kanisa. Wale mlikuwa kwa simu nakumbuka. Nikamwambia nasikia sauti Mungu mtu ataleta pesa. Na kulikuwa na watumishi wa Mungu kutoka Tanzania. Wakaniambia hata usiku tumeota hiyo kitu. Hata nimeshangaa pastor umeisema. Nilipoenda Mombasa 2018, mama mmoja akaja na RAV4. Akaja kwa ibada, akaja kwa ibada. Akaja akasema pastor nataka kukuona. Ananiambia pastor, nasikia nikupatie 600 million. Hey. Sauti ikaniambia unakumbuka siku zile nilikwambia? Nikasikia Na hii akanipangia 10 million utafungua TV station. 10 million utanunua uwanja ujenge kanisa. 5 million utanunua Prado. Wewe amenipangia. Amenisetia vizuri. Nyingine utanunua resources zote na ujenge nyumba yako, afu nyingine uweke kwa umaskini utoke. Haustahili kuhubiri na umaskini wewe. Sasa nikamsikiza mpaka mwisho. Alafu akatoka sasa anaenda, nikamwambia, nikaomba kwa roho, vile unavotoka malaika wa Mungu akufukuze na usiwahi ona mlango tena. Huyo mama, kitu cha kushangaza, siku nyingine tulikuja kutana, aliponiona akafunga dirisha gari yake. 600 million zikapotea hivi hivi. Semeni amina. Discerning spirit very important. Wao unafikiri 600 million tungebakia na manyumba kama haya? Sasa hivi ungekuwa mnakuvuta hewa ya condition, lakini kumbe ni ya kuzimu. Kwa ni makini. Discerning spirit inaweza kushinda monitoring spirit kwa sababu ni roho, na hiyo discerning spirit inashinda roho pia inaitwa familiar spirit. Maana ukiwa na discerning spirit utajua ni roho gani inafanya kazi kwa mtu. Kwa nini? Siku moja nilikuwa naomba Mungu, Roho Mtakatifu kanaomba Mungu haribu nguvu zote za manabii wa kuzimu, wamalize. Akasema hawawezi kuisha. Kwa nini? Nyakati za mwisho kitu kitasababisha waishi ni washirika wajazwe na Roho Mtakatifu. Wakijazwa na Roho Mtakatifu wataanza kutambua manabii wa uongo, hawataenda. Sasa wao ndo wanawasaidia kuwepo, kwa sababu wanaenda kwa pasipo Roho Mtakatifu. Sasa ukijazwa na Roho utadiscern hii ni roho gani inafanya kazi, ni ya Mungu ama si ya Mungu. Maana monitoring spirits zinaweza kuwa ndani ya manabii wa uongo, na ndio maana zikamonitor huduma yako, zikakupatia evil diversion, zikakudivert katika mwito. Zilimonitor haya maono, zikaniletea fedha. Zilimonitor haya maono, zikanitolea unabii kabla sijaoa, zikaniambia wewe utakuwa Paulo, uko na vipawa 12, haustahili kuoa. Discern. Roho zitambuazo zilimonitor zikatupotezea mwelekeo. Tukaenda kwa nabii wa uongo kuvaa rinda nyeupe ndefu, tukawa tunaenda pale, alafu akatuambia Mungu amesema msikule nyama ya mafuta, Mungu amesema msivae nguo za marangi marangi, mvae white.
Na zilikuwa ni mbili tu. So kila siku navaa hii, kesho nabadilisha, naifua, navaa ile nyingine. Hey, nikaona huu ni utumwa. Nikaingia kwa maombi, nikasikia roho imenituma kufunga. Kufunga nikapewa maandiko. Roho zidanganyazo, nyakati za mwisho za hatari. Patakuwa na watu wa mafundisho ya uongo, wasiambie watu wasioe na wasiambie watu wasikule. Na hiyo roho ndio ilitudanganya ya kwamba sistahili kuoa, mimi ni Paulo. Nikashangaa mimi na Paulo ni wapi na wapi? Mimi ni Haron na Paulo ni Paulo. Discerning spirit ikiwa ndani yako utaepukana na monitoring spirit. Maana wana monitor, wanaweza wakakuletea mtu ukidhania kwamba huyo mtu ni the right person. Wanaweza wakakuletea hata mke, wanaweza wakakuletea hata mume. Na ndio maana wale wasichana ambaye mjaolewa, ombeni sana muwe na discerning spirit. Si kila mtu amekuja amesema nimeonyeshwa, basi ndio huyo umeonyeshwa. Wanaweza wakatumia hiyo njia, nimeonyeshwa ni wewe. Alikuja akaniambia nimeota, nimekubebea Biblia. Na nikamwambia wewe ni asha mzuri sana, utakuwa ukibeba. Akasema hapana, hapana, mtumishi umefufunua vibaya. Nikamwambia vipi? Mungu anasema mimi nitakuwa mke wako. Sasa hata wakati huo sikuhitaji discerning spirit, maana hata roho yangu haikumpenda. Sasa sikuhitaji hata roho ya utambuzi. Ambia hata Mungu mwenyewe anajua mimi sikupendi. Sasa hata sio sikupendi kwa sababu wewe ni mbaya, yani wewe si. Salimia jirani yako, mwambie discerning spirit. Praise the Lord. Funguka macho ndugu dada, usiingie mahali ambapo sipo. Maana shetani anaweza akakuandalia mtu kuzimu, wakakuandalia tu kama marine spirit, kakaletwa vizuri. Hata ukiwa unaomba umeandika nataka mtu wa aina hii na hii na hii, hakikisha unaiombea, kwa sababu shetani anaweza akadesign mtu kama huyo huyo, na ukasema yes, thank you Jesus, nimejibiwa. Kuna mtu mmoja, I think nishawaambia hiyo historia, tulikuwa tumeambiwa na baba yetu wa kiroho, dada mmoja alikuwa anapenda kuomba kwa nguvu, na ndio maana maombi ya mahitaji yako usiombe kwa nguvu nguvu, omba kwa moyo, usi expose kwa watu. Sasa yule dada akiingia kwa nyumba, Mungu akukomboe na hizo roho zote za familiar spirit na hizo maroho za monitoring spirit. Enda ukalindwa hata katika kazi ya nyumba yako. Neema ya Bwana iwe juu yako. In Jesus name. Semeni amina. Sasa yule dada akae anaingia kwa nyumba yake na nyumba haina ceiling. Baba nipe mume. Unipatie. Sasa kuna kijana kakao kanapitaga hapo kanasikiaga kila siku, nipe mume na unifunulie kwa ishara. Bwana unipe mume. Sasa yule ndugu siku ya pili akaja ninio, maana jioni jioni akapanda katika ile nyumba, piga taa tochi, wow, mwangaza ukawaka. Hey, Bwana nena. Akaona ni mwangaza wa Bwana, nena. Yule ndugu akasema kesho saa 7 mchana utapata mume amesimama kwa mwembe, amevaa trouser black na shati ya red. Thank you Jesus. Akaanza hey, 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 thank you Jesus. Bwana amenena. Thank you Holy Ghost. Rekete kete kete, akaomba mpaka akalala. Ndugu kesho saa 7 mchana akajipanga vizuri, amevaa trouser black na shati ya red. Akajifanya yuko kwa mwembe hata hana shughuli. Dada akatokea akaanza riswa riswa. Haleluya. Semani amina. Amepokea muujiza. Akakuja kwa yule ndugu, hey, thank you Jesus. Maombi yamejibiwa. Sasa ndugu anajifanya maombi gani? Maombi yamejibiwa. Bwana jana alinena nami. Alinena na wewe kuhusu nini? Ndugu anajifanya komedia, kumbe amepanga program. Aliniambia nitakutana na mchumba wangu. Amevaa trouser black na shati ya red kwa mwembe. Na ni wewe. Bwana alinifunulia. Hutakataa. Ndugu akajifanya Ni wewe Bwana amenifunulia, ni wewe. Ndugu akamwambia okay, kama ni wewe wacha na mimi niombe. Akajifanya amekaa kwa mwembe. In the name of Jesus. In the name of kweli Bwana ananiambia ni wewe.
Ni monitoring spirit zimempatia mume. Ndugu pia alikuwa na njaa ya kupata mtu, lakini atapata vipi? Hana mistari, wacha atumie ujanja tu. Be very careful. Ambia jirani yako, discerning spirit, usiangukie mabaya. Sema amina. Number 5, declare and decree. Wakati unapo declare na kudecree, huo unaharibu communication zao, mipango yao. Na ndio maana ni vizuri sana kwa kufundisha maombi ya kudeclare na kudecree. The moment unaposimama, kwa mfano Isaia mlango wa 17, tusome Isaia 54 verse number 17. Isaia 54:17 vile inasema. Unaona haya maandiko yameandikwa. Mungu hiyo ni silaha ya ushindi wako, ya kwamba kila silaha itengenezwayo juu yako haitafanikiwa. Unaona hiyo word? Kwa sababu every moment shetani anaandaa masilaha, na wakati unapokiri haya maneno ya kwamba silaha zilizoandaliwa kwa maisha yangu, aidha ni za ajali, magonjwa, laana, divorce, separation, failure, aibu, haitafanikiwa. That word huwa imeenda kama nyundo kwa kambi ya maadui, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Maneno wanaoninena kinyume leo na ya hukumu na ya paralyze hiyo word. Haleluya! Usione imeandikwa pale tu kujaza Biblia, imeandikwa ni silaha ya mwanadamu, na ndio maana unastahili kumakili mambo kama haya. Wakati unatoka asubuhi, unakiri, unayaandika hata kwa ukuta wako, kwa mlango ama unastiki, unasema leo ninapotoka hapa, silaha zilizoandaliwa kwa maisha yangu hazitafanikiwa, kwa watoto wangu hazitafanikiwa, kwa mke wangu hazitafanikiwa, kwa mume wangu hazitafanikiwa, kwa biashara hazitafanikiwa, kwa kanisa hazitafanikiwa. Na kila ulimi unaokiri mabaya kwa maisha yako leo na uhukumu ushindwe. Halafu unatoka umelipua mzinga. Maandiko yanasema neno la Mungu ni neno, neno la Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo palikuwepo neno, nalo lilitoka kwa Mungu, nalo ndilo Mungu mwenyewe. Pasipo hilo neno hakuna kitu kilifanyika. That means ya kwamba unastahili kutanguliza neno. So wakati umenena lile neno, umetuma Mungu katika ile kambi yao, na Mungu akishuka kwa kambi yao wanatawanyika. Maandiko yanasemaje? Wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukienda wakitupokea tutaishi, wakituua tutakufa, hatutakaa, twende. Waliamini nini? Neno kwa imani, tukienda wakitupokea tutaishi. Walipoanza kuondoka, maandiko yanasema wenye ukoma wanne, miguu yao wakikanyaga ilikuwa kama vishindo katika kambi ya Wamidiani, wote wakatawanyika. So wakati umetuma neno kwa wale waliokuzunguka wabaya, wanatawanyikaga. Na ndio maana Biblia inasemaje? Inasema katika kitabu cha Psalms 18 verse number 2. Psalms 18 verse number 2. Psalms 18 verse number 2. Oh my God.
Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu niliyemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu
na ngome yangu. Ume protect maisha yako, umekiri ya kwamba yeye ndiye jabali lako,
yeye ndiye boma lako, yeye ndiye mwokozi wako, yeye ni mwamba wako, wewe ndiye uliyemkimbilia, ni ngao yako, ni pembe ya wokovu.
Nitakufundisha kuhusu pembe. Pembe kunaweza kuwa an evil horn na kunaweza kuwa a good horn. Maandiko yanasema Mungu atainua pembe za wenye haki na ataangusha pembe za waasi. Bwana Yesu asifiwe sana. So maneno, tafuta scriptures ambazo utakuwa una declare kwa maisha yako za kupigana vita. Wacha kuomba tu, omba maombi ya kudeclare na kuprophesy. Huyu unaonaga anasema hasitazuilia, hautazuiliwa. Those are prophetic word. Kama kuna roho ilikuwa inakuzuilia, wewe inakuachilia. Ni vile labda amen yako inakaga ya kunyauka nyauka. I wish ningekuwa wewe.
Niambiwe na pasa, hautazuiliwa, watu wataniona kama mwenda wazimu.
Amen. Hautashindwa. Amen.
Kwa sababu gani? Ni maneno anatuma kwa barabara
Barabara yangu, ni maneno anatuma kwa anga yangu, ni maneno anatuma kwa njia zangu, kwa hiyo biashara, kwa hao watoto, kwa hiyo ndoa, kwa hiyo kazi, kwa hiyo nyumba, kwa hiyo maono, kwa hiyo kazi. Natangaza hautazuiliwa, natangaza hautaonekana, natangaza hautafeli, natangaza hautakufa mapema. Utaishi utangaze wema wa Bwana, na kila silaha iliyoandaliwa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kanisa, hiyo silaha haitafanikiwa. Hiyo silaha ya magonjwa haitafanikiwa. Hiyo silaha kwa watoto haitafanikiwa. Kwa ndoa haitafanikiwa. Kwa kanisa haitafanikiwa. Halo, pokea hayo maneno
yawe kwa anga yako. Haleluya.
Na kwa anga yako. Nasema yawe kwa anga yako. Kila mipango yao ifeli. Waliopanga mabaya Bwana wakaexpose. Bwana achilie judgment kwa anga ya watesi wako, na achilia judgment ya Bwana kwa anga ya monitoring spirit, wanaomonita maisha yetu, wanaomonita ndoa zetu, wanaomonita biashara, wanaomonita kanisa, wanaomonita kuendelea. Holy Ghost!
Hilo ni bomu umerusha. Kwako inaweza kuwa ni kawaida, lakini ulimwengu wa kishetani umekuwa shaken. Na ndio maana hapendi declaration. Shetani hapendi maombi ya kudeclare na kudecree, kwa sababu kwake hiyo kama mizinga. Wewe ushaona bomu ikilipuka inalipuka twa twa, inalipukaga vipi? Kuna kuwa shaken. Bomu likilipuka kuna miporomoko inaangukaga, na ndio maana ile nyumba ikibomolewa waliambiwa wakae kilomita mia, almost sijui kilomita ngapi mbali. Na ule mshindo ulikuwepo haukuwa mshindo wa kawaida, kwa sababu unaporomosha miungu. So lazima kudeclare, unatoaga sauti ama uwezo huo unatoka kwa sababu umesindikizwa na neno. So unatoka ukivamia ukisema
Waliokusanyika kwa njia moja watawanyike kwa njia saba.
Huwa
Naachilia confusion kwa kambi yao, kuchanganyikiwa kwa kambi yao, kompyuta zao ziharibike, blackout kwa anga yao.
Kuna watu mnafunguliwa sasa hivi. Hallelujah.
May the Lord deliver us. May the Lord deliver us.
Sasa tumaliza na hii
God judgment on those monitoring your life. Number one, the wicked will be exposed and scattered. Psalms 868 verse number 1.
Tutaomba hayo maombi kwa dakika chache. Wakati umeketi, mimi na declare hayo maneno, alafu ndo baadaye tuingie sasa kwa yale maombi nitakufundisha. Tutaomba. Mungu na ainuke, adui zake watawanyike na wamchukiao huukimbia uso wake. Niwekea kizungu, wewe inasemaga vizuri.
Let God arise, let this his enemy be scattered. Let them also that hate him flee before him. Hallelujah. Inua mkono wako sema, Oh Lord, arise, scatter my enemy and let them flee on my side. Oh Lord, arise, sema arise, arise. Every monitoring spirit, scatter, scatter. Sema Bwana inuka, tawanya wanaonifuatilia, wanaonifuatilia kwa mabaya, wanaonifuatilia kwa mabaya. Scatter, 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 scatter.
Business, enemy of my ministry, enemy of my family, enemy of my progress, scatter!
May the Lord fight your battle.
May the Lord arise and scatter. Whoever monitoring your life, whoever monitoring your business, whoever monitoring this ministry, whoever monitoring our families, oh Lord, arise, scatter!
Hayo maneno yaende kwa kambi ya maadui zako.
Msemeende kwa kambi ya wale wanaokufuatilia. Kila adui anayekumonitor kuleta destruction kwa maisha yako, kuleta destruction kwa familia yako, kuleta destruction kwa ndoa yako, kuleta destruction kwa huduma yako, kuleta uharibifu kwa maisha yako. Oh Lord, arise, scatter!
Haleluya. Lenama seketalaba.
Waliosimama wanachunguza kuendelea kwako, wanachunguza nguvu ya baraka yako, wanachunguza maisha yako, wanachunguza upenyo wako, wanachunguza kanisa la Bwana. Oh Lord, arise, scatter in the name of Jesus.
Keti. Tukupatia hitaji. Umeelewa? Lakini ni Biblia imesema, si sisi. Useme pasta leo maombi ya kinyume. Nani amesema? Basi muhukumu yule aliandika hapa. Na wewe ndio ung'oe hiyo karatasi kwa Biblia yako. Ni Biblia imesema. Daudi ameandika, let God arise and scatter the enemy, his enemy. Anyone who is against you, it is the enemy of God. Anyone who is against the progress of God in your life is the enemy of God. Anyone who is against the enemy is against the ministry of Christ, is the enemy of God.
May he be scattered
in the name of Jesus. Hizo ni judgment za Mungu. Hallelujah. Number 2, their plans will fail. Psalms 33 verse number 10. Psalms 33 verse number 10. Leo mko tayari kwa ushindi? Umenisikia?
Bwana
huyabadilisha mashauri ya mataifa, huitangua mipango ya watu. Nikie kwa kizungu. Huitangua. The Lord bringeth the counsel of the heavens to naught. He maketh the device of the people to none effect. Hii haisemi vizuri, sijui ni gani ile inasema vizuri. The Lord bring the counsel of the nations to nothing. He make the plans of the people of not effect. Yani hazitakuwa na nguvu. Turudi kwa Kiswahili. Hey, the Lord fools the plans of the nation. Hii jina ni gumu hapa. Purpose na nini? Toro. Nikia kizungu kingine kimetoka sio. Kimetoka nini mto Mwandoni hicho.
Bwana hubadilisha mashauri ya mataifa, huitambua mipango ya watu. Sema amina. Sema Bwana Yesu, kila mipango iliyopangwa kinyume na maisha yangu, kinyume na familia, kinyume na watoto wangu, kinyume na hata maisha ya biashara, kinyume na kazi, kinyume na huduma, kinyume na kanisa, tunaipangua. Pangua, pangua, pangua in the name of Jesus.
Yeye ndo amesema atapangua, si mimi, ni Biblia. Huitangua mipango ya watu waliopanga mabaya. Monitoring spirits na kupangiaga mabaya, hazikupangii kuinuka. Na ndio maana kuna vitu haustahili kuomba ukiwa unabembeleza.
Kuna vitu unastahili kuomba ukiwa mkali. Vita wenye nguvu tangu ufalme wa nani? Tangu wakati wa John the Baptist. Ufalme wa Mungu wenye nguvu ndio watakaoteka. Ulikuwa unachukuliwa kwa nguvu. Na ndio maana unastahili kuelewa. Uwe na roho ya Mungu hiyo juu yako ikupatie uwezo wa maombi. Upatie ufahamu, knowledge ya Biblia. Mungu nitaomba vipi? Wamepanga, tunapangua. Wamenipangia, tunapangua. May God deliver you. May God deliver you. Number 3, divine confusion in the enemy camp. Exodus verse number 14, verse number 24. Exodus 14:24. Mungu alete confusion katika kambi yao. Alete kuchanganyikiwa katika kambi yao. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Mungu afadhaishe wanaokufuatilia.
Nasema Mungu alete mafadhaiko kwa kila monitoring spirit. Sema oh no, kila roho inayonifuatilia kwa mabaya, inayonifuatilia kwa mabaya, Bwana ufadhaishe, Bwana ufadhaishe, Bwana ufadhaishe in the name of Jesus.
Awafadhaishe kambi yao, ifadhaishwe mipango yao. Muone kompyuta. Unajua Mungu akileta confusion, hata wale wanaopima wa kuangalia vioo vyao vinapasuka, wataviweka vibaya vinaanguka. Monitoring spirit ni roho zinakuangalia. Wamepanga. Sasa wakishapanga wanakuwa confused. Nani ataangalia? Ah, si mimi ni wewe. Ah, nani? Ah, basi hatuangalii leo. Kila mtu anaenda kivyake. Kwa sababu gani? Wamefadhaishwa. Maandiko yanasema Mungu akawachungulia. Si Mungu achungulie wale wanaokufuatilia. Nasema Mungu achungulie wale wanaokufuatilia. Alipowachungulia aliwaona jinsi wanavyokuja kuwafuatilia wana wa Israeli. Mungu akaachilia confusion na kuwafadhaisha. Hata safari yao ikawa ni nzito, hawafiki vile wanastahili kufika. Acheleshe mipango yao. Yaani mahali walipanga wakufakie wachelewe, upite.
Watege wakati ushapita. Watazame wakati ulishapita. Kamera zao zisione maisha yako. Kamera zao zisione familia yako. Kamera zao zisione nyumba yako. Zisione ministry yako. Zisione hatima yako. Kila kamera ya monitoring spirit leo tunaipasua in the name of Jesus.
Chukua serious ya maombi. Kwa sababu mbingu zinafunguka kwa watu sasa. Usingojee pasa utaniekelea mguu saa ngapi? Ha? Tunaendelea kuomba. Nikwambia ni judgment hii tunaangusha. Sasa angusha ukiwa unamaanisha.
Their own schemes will be trapped them.
Mipango, mitego yao waingie wao. Proverbs 26:27. Hey, my father, my father. Takufundisha maombi hapa. Tuwekee kwa Kiswahili. Sawa, wherever digs achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abingirishaye jiwe litamrudia. Amen yenu imekufa kufa tu.
Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abingirishaye jiwe litamrudia. Kila monitoring spirit iliyokuchimbia mashimo waingie wao. Kila mawe waliokubingirishia yawarudie wao. In the name of Jesus.
Wewe utasikia hata ile nyumba utaenda kuishi, utasikia mambo yamebadilika.
Hata ule usingizi unakosaga utasikia umebadilika. Kila shimo waliokuchimbia waingie wao, mawe waliobingirisha yawarudie wao. In the name of Jesus.
Ni judgment ya Mungu tunaachilia. Monitoring spirit ni wabaya. Hawakubembelezaji wakiwa wanakuchunguza. Wakikupata na makosa watayatumia vizuri. Wakiamua kukumaliza wanakumaliza, wanakukatakata vipande vipande. Sasa wewe si umepata nafasi, si washughulikie.
Asiwashughulikie waliokuchimbia mashimo, watumbukie wao. Waliokubingirishia mawe yawarudie wao. In the name of Jesus.
Ni Biblia imesema
Achimbaye shimo
atumbukie mwenyewe,
naye abingirishaye jiwe
limrudie.
Jiwe la magonjwa limrudie, jiwe la ajali limrudie, jiwe la mauti limrudie, jiwe la hasara limrudie, jiwe la kufilisika limrudie, jiwe la aibu limrudie, jiwe la maya limrudie, jiwe la divorce limrudie, jiwe la separation limrudie, jiwe la failure limrudie.
Anayebingirisha mawe kinyume
na huduma yawarudie, yawarudie. In the name of
Jesus. Hallelujah. Yawarudie. Wewe wafikiri jiwe linarushwa kwako, likikupata utabakia hivyo? Linakusagasaga. Shimo linachimbwa, wafikiri haujaambiwa ni mita ngapi? Wamekutangazia ni mita ngapi? Hawajakwambia ni mita ngapi hilo shimo. Wamekuchimbia wewe. Na lengo lao lile walilochimba ni ukiingia usiwahi toka hapo. Uliza wakati wa Danieli, walimuingiza kwa shimo la simba. Danieli akasurvive. Si hatutangojea tuingizwe tu survive. Wataingia wao.
Anasema wataingia wao. Hatutaingia kama Danieli kusurvive ndo waingie. Hapana, wao watangulie. Sema waliochimba mashimo waingie wao, mawe waliobingirisha yawarudie wao. In the name of Jesus.
Wewe unafikiri Mordekai aliponaje? Aliinuliwa mti anyongwe. Hakuruhusu anyongwe yeye kwanza ndo watu waseme pole. Aliyeinua alinyongwa yeye kwanza.
Hiyo miti imeinuliwa ili unyongwe, wao ndio watanyongwa, watanyongwa na hayo magonjwa, miti ya magonjwa, miti ya laana, miti ya mauti, miti ya divorce, miti ya laana, miti ya kufilisika, iwanyonge wao. In the name of Jesus.
Kuna kipindi shetani asipokuondokea hautapita. Hakuondokei kwa sababu umemwambia ondoka. Tafadhali niondokee njia nipite. Shetani habembelezwi. Shetani anakomandiwa.
Amen.
That's why we command the devil and we pray to God.
Amen.
We don't pray to devil. We command the devil. Na hiyo ndio sauti yake ndio anasikiaga. Ukimwambia sauti nyingine hatasikia. Anasikiaga sauti ya vita kwa sababu yeye ni mwenye vita. God will silence them forever. Psalms 55:23. Pakatu ya dada. Shatuta katala bagadia. Psalms 25. Psalms 55:23. 23. Psalms 55. Nawe Bwana utawaremsha wafikie shimo la uharibifu. Watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao, bali mimi nitakutumainia wewe. Inua mikono yako, sema
Utawateremsha wafike shimo la uharibifu. Watu wa damu na hila wataishi nusu ya siku zao.
Halo.
Kwa jina la Yesu tunawateremsha kwa mashimo ya uharibifu, tunawateremsha kwa mashimo ya uharibifu. Hawataishi nusu ya maisha yao. In the name of Jesus.
Haya yalitimia kwa kina nani? Wakati wa Danieli. Walipomuingiza Danieli akatoka, wakaingizwa wao. Hata hawakufika, waliharibiwa wakiwa wanashuka. Si Mungu atende jambo kwa wale wanaokufuatilia. Monitoring spirit ziende. Nasema ziende. Nasema ziende. Nasema ziende. Si tu declare haya mambo, nifuatilie nyumba yangu. Alafu ndio sasa tuingie katika maombi ya sawa sawa. Hii ni declaration tulikuwa tunafanya. Haya utaandika, utaenda ukiyafanya nyumbani kwako. Usiku before hujalala declare hayo mambo. Kuna si maandiko yamesema hata usiku wanakufuatiliaga kukusanya data, mchana wanakufuatiliaga. So before hujalala tangaza, asubuhi ukiamka tangaza, ili wasipate nafasi. Kama walipanga kukufuatilia mchana, tangua mipango yao. Walipanga kukufuata usiku, tangua mipango yao. Sasa Biblia, sikiza maandiko vile inasema, hizi ni prophetic. These are prophetic declarations. Every monitoring spirit assigned to attack my progress be destroyed in the name of Jesus. Are you ready?